Ni hadithi za siku nono, iwe kwenye furaha nyakati ngumu.
Hicho ulichokisikia hicho ni kipande ambacho Mbosso Khan ameimba kwenye wimbo ambao ameshirikishwa na Dvoice. Yes, na wimbo wenyewe unaitwa Tunapendana. So watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kuwa Mbosso Khan ameiba melody kutoka kwenye wimbo wa Ibraah ambao aliutoa 2022, wimbo wenyewe unaitwa Sitosema. Yes, watu wengi sana wamemkosoa kwa kuwa melody zinafanana kwa namna moja au nyingine. Nataka nikuwekee wimbo wa Ibraah umsikie naye pia kwa upande wake.
Wala siku nyingi ya gagusta kukubeza eti mimi kukunyanyasa.
Nadhani umesikiliza nyimbo hizi zinavyofanana kwa namna moja au nyingine, lakini Ibraah ndio aliyewahi kutoa wimbo huu. Alishatoa mwaka 2022 ambao wimbo wake unaitwa Sitosema, lakini Mbosso ameshirikishwa kwenye wimbo wa Dvoice ambao Tunapendana mwaka huu 2024. Ukiangalia melody ni kama zinafanana kabisa kwa asilimia 98 au 99 hivi, lakini kuna utofauti ambao upo kwenye masuala ya tempo. Ukiangalia tempo ya wimbo wa Ibraah pamoja na wimbo huu wa Mbosso ambao ameshirikishwa na Dvoice, utagundua kwenye masuala ya tempo kuna utofauti. Pia hata beat lake lina utofauti, japo melody kidogo inafanana, lakini kuna utofauti fulani hivi kwenye masuala ya tempo. Kama unajua mziki, ukizungumzia masuala ya tempo, basi utakuwa umejua kuwa kuna utofauti kidogo katika hizi nyimbo hizi mbili, lakini ukisikiliza fasta utadhani nyimbo zinafanana, na watu wengi wakawa wanamuomba Mbosso aweze kutoa credit kwa Ibraah kuwa ameupenda wimbo wake wa Sitosema. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe, turn on notification, andika comment yako hapo chini, nitakuja kusoma.